Saizi mheshimiwa.
Safi.
Madam, sasa hizi.
Salama.
Ah, vipi baba?
Safi.
Nimefuata kale ka au tutoboe?
Ah, sikia, sikia.
Unifanya namna.
Na kiasi kidogo. Shika basi. Sawa.
Kwani kuna nini?
Ana deni langu. Sasa ile deni langu, ile deni lingine mbu ulifanya ulimalizie basi. Maana mdomo wangu ukiwasha hapa. Sasa nikakiwasha muda wote.
Sawa, haina shida.
Ila mheshimiwa tutatoboa. Jikaze. Jikaze mheshimiwa. Fresh.
Sawa, tutatoboa raundi hii.
Twende pamoja.
Nini shida?
Ah, hamna madam, huyu mtu ananidai hela nyingi sana. Kitu kama 50,000. Sasa nawaza kwamba nitamlipaje hiyo hela.
Alikukopesha au vipi?
Alinikopesha.
Sawa, ndo hayo tu, waendelea na shughuli zako.
Wewe mzee. Mzee vipi, mbona kama unajisaulisha mzee?
Kitu gani kijana?
Shikamo kwanza.
Marhaba.
Mzee, sasa silikuwa ni mambo ya kufanya tu miamala chapu mzee, tu naenda kukuletea watoto wako. We shida ilikuwa nini? Siku ile ulisema huna hela.
Ah! Nakukumbuka siku ile ulioniambia kwamba nikupe shilingi 10,000, nikamwambia nakupa 100,000.
Mzee, unajisaulisha au?
Nipe huyo Brown.
Mzee, sasa silikuwa ni mambo ya kufanya tu miamala chapu mzee, tu naenda kukuletea watoto wako. We shida ilikuwa nini? Siku ile ulisema huna hela.
Mimi ni wa mjini. Nikueleze ukweli. Sawa eh? Usikilize masikio yako mawili. Mimi ni wa mjini. Na nimeona jua kabla yako wewe. Tabia yako yote nimeshaisikia. Ni mbaya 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 hapa shuleni. Haufai hata kwa matumizi ya nyumbani kwenu. Si unaishije na wazazi wako? Wewe unataka kunitapeli mimi kweli? Na uzee wangu wote unitapeli mimi? Kwa kuwa umesikia nimeuza shamba milioni 20. Kwa hiyo naona nataka ule hapo kidogo. Tena unikome kijana wewe. Usirudie hata siku moja.
Mzee, unasodoa mwili wa kiprofessional?
The professional atakuwa ni wewe.
Yaani wewe ndo wa kwanza kunigusa mimi? Sasa sikiliza mzee, wewe watoto wako pia hutowapata nakwambia.
Kwanza naenda kwa headmaster wako, namueleza yote tabia yako ulionayo, alafu wewe kama ni mwanangu unafahamu alipo, nenda akamchukue umchinje umle nyama, lakini mtampata mimi.
Hawakupendi mzee, mimi ndo nilikuwa najua ukweli. Ila tutatoboa.
Oh, Gau. Gau, mbona sikuelewa aisee? Gau. Haya mwanangu, yani tangu tumetoka shuleni aisee, Gau mwanangu nakuita uniani ndo unaninyamazia. Gau, mbona sikuelewi? Hii Gau, nimekukosea nini ndugu yangu? Yaani toka kule chuo na kusemesha. Gau, umenyamaza. Gau. Mwanangu, kama umenuna, aisee nitafanya jambo lolote mwanangu ili ucheke. Mimi sijazoea kununa kabisa, mimi ni mzee wa kucheka cheka. Sasa sikia mwanangu. Jana Loveness vipi? Si alikuja? Amekuja ajaja? Nafikiri alikuja maana jana alikuwa mguu mosi mguu pili, nimemfikisha hadi hapo ghetto. Akaniambia nipeleke kwa Gau leo. Nikaamua nimlete. Kila siku Gau ananisumbua anisumbua, nikamleta hapo. Sema nini? Sikuingia, niliishia hapo getini, maana nikamwambia kwa Gau ndo hapa. Mimi nilikuwa unajua mambo mengi mimi ninayo, nikasema wacha nikimbie. Nikamwacha hapo getini nikakimbia mwanangu. Si alikuja lakini? Gau, nakusemesha unaninyamazia. Sasa lakini Gau bwana, sasa sikia, kama wewe umenuna ni wewe. Nitafanya watu utacheka tu. Sasa nikwambia kitu, na shida ndugu yangu. Na shida 3,000 tu. Ukinipa 3,000 sitakaa nikuombe hela yako tena. Na shida ya 3,000 bwana.
Unajua nini mshikaji wangu? Wewe unazingua sana. Alafu shida yako wewe unaongea sana. Eh? Vitendo hamna. Eh? Alafu wewe ni mwanaume kama mimi mwanangu. Unaweza kupambana ukatafuta hela yako kwa jasho. Eh?
Mimi nimekupa issue ya maana. Eh? Uniletee tu yule mtoto tu mimi nikupe hela. Lakini hamna kitu chochote tumefanya. Eh?
Nisamee bana, kumbe jana ningemuingiza tu ndani. Kosa langu mimi hii kichwa hii. Ningemuingiza ndani tu, yani aingie ndani ili mambo yaishe. Mimi nilishia getini lakini si nimleta bana.
Wewe umeshindwa kumuingiza pale, wewe hujui mimi nakukaa. Shida yako ni hivi nyingi, yani ndo shida, yani hii nyingi. Eh?
Sasa sikia, tuachane na hayo. Loveness itakuwa leo alizingua. Labda aliogopa kuingia. Sasa sikia, nipe basi hiyo 3000 ambayo nimekuomba sasa nikamalize vitu vyangu. Unajua ile juzi wamenipa 15,000. Sikuweza kukamilisha vitu vyangu.
Nikwambie kitu. Hela ya mwanaume hailiwi bure. Itakukosti. Mshikaji wangu itakukosti. Wewe endelea kuombaomba hela.
3000.
Na pesa zangu utarudisha.
Gau. Oh mwanangu Gau. Kwa ndo unanitupia mwanangu, hiyo ndo unanitupia wasee. Ah, mambo gani haya wasee? Ah. Ah. Sema hamna noma. Hata kama umechukia si ushatoa 3000. Ah. Kwanza ameniongezea ni 4000. Yeah. Kwanza sikufati, napita zangu huku. Unaninunia nunia hapa. Mimi ndo muuni sasa.
Mambo saizi ni mengi.
Sawa.
Alafu kuhusu swala la Brown na Loveness. Hivi unajua tumetembea tu hapa tuna relax tu ya.
Mimi nakusikilia tunaanzia wapi?
Tunaenda moja kwa moja stendi au tunampitia babake Brown?
Mimi nafikiri tungeanzia kwa babake Brown, tuongozane.
Okay, itakuwa vizuri. Na tumeshafanya mchakato wote na process zote pale chuo na tumeshapewa kibali.
Ndio.
Sasa kama kibali kimekaa sawa, tumepewa 1 week. Tuwe tumesha ripoti chuo tena. Kwa hiyo tufanye tufanyavyo, Loveness na Brown wapatikane. Sushajiandaa?
Mimi niko kamili.
Kweli?
Kweli kasoro maji ya kunywa tu.
Acha bana. So kaanza kunidai kule kusuka nywele na kudai vioo vya kujitazamia kule.
Jamani, saluni na porini wapi na wapi Fei?
Haya. Lakini pia nilikuwa na wazo, vipi kuhusu mzazi wake Loveness? Twende naye?
Hamna shida.
Okay.
Oya, Elofei.
Naam.
Nipo tayari kwa support kwa kitu chochote kile. Ili mradi tu tuweze kumpata Eddie Brown na Loveness.
Oh. I see. Mimi binafsi nitashukuru sana. Yaani nitashukuru kwa kutusapoti katika hii safari.
Na ili tukishaweza kuwapata, waende wakapiga mitihani kule shuleni.
Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo unamaliza hapa hapa au utatumia kwa simu?
Kwenye simu.
Kwa simu eh? I say basi sawa Kyusa.
Ah, poa.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante.
I say kijana amechange.
Sana tu, sio kidogo.
Mambo yameisha.
M2I.
Achia hii.
Sasa ya nini tena?
Lete, we lete kwanza.
Gau, mbona sikuelewi?
Achia basi. Naomba na simu yako.
Mbona sielewi? Mara begi, mara simu.
Wewe utanielewa tu, we lete simu.
Kuna nini Gau, mbona?
Nielewe. Sasa sikia. Hilo nilipanga nini? Uliniambia utaniletea Loveness.
Sasa mheshimiwa Gau, si nilikwambia kwamba baba yake alitokea. Mimi nitakuletea Loveness.
Nikakupa 15,000 yangu mwanangu kama mshikaji wangu, alafu hamna kitu unanifanyia, unanipanga tu kila siku.
Wewe ni rafiki yangu wa damu bana, naomba bana begi tuongee haya maswala tunaongea tu yanaisha.
Hii haiwezi kuisha hivi hivi. Wewe utanikuta tu nyumbani. Ukishapata pesa zangu, mazingira yangu fresh, utanikuta nyumbani. Alafu mwanangu mimi nimekuvumilia kishenzi yani. Ningekuletea wauni ungekuja kukufanyizia. Sema kwa sababu wewe ni damu yangu. Fresh utanitafuta.
Gau. Gau.
Elofei, hujaona kitu kimetuzunguka?
Wewe hujui mimi nitakuacha huko.
Haki ya Mungu vile Fei, nimeona kitu kimetuzunguka hapa.
Wewe ujue tusitishane.
Elofei, nipo serious, hujaona kitu kimetuzunguka?
Kitu gani nayo kimetuzunguka na tuko wawili?
Jamani Elofei, kweli hujaona chochote?
Ujue wewe nitakuacha.
Haki ya Mungu vile nimeona kitu kimetuzunguka hapa.
Twende bana.
Hicho tena. Aya, hapo nafikiri umeelewa.
Oe, nichukulie begi. Chukua begi.
Naijua hiyo.
Nilikwambia umejiandaa. Oh, mimi nimejiandaa, maji tu ndio shida.
Yaani sio kukuwashwa.
Hivi hao watakuwa wapo huku kweli hao?
Tembea karibu karibu.
Tembea basi.
Mbona unagombeza?
Sio na ugombezi, unatembea kimayai sana yani. Ah.
Eh! Fei. Angalia kule.
Wewe utakuja kuniua wewe.
Angalia kule jamani, nini hiki?
Ah, huyu si mbwa huyu.
Mbwa?
Eh, tena huyu mbwa amekufa leo.
Alafu kweli mbwa.
Vero Saski. Huu ukute ni mtego.
Mtego gani? Inaonekana mbwa yule amekufa.
Ukute ni lile dudu lilotuzunguka pale ndo limeua huyu mbwa.
Alafu kweli.
Saski, hapa cha kufanya tuondoke. Sio umenielewa?
Loveness! Mateo! Loveness! Mateo! Loveness!